Kutatua kero za wananchi. Popote utakapopita kwenye hiki kijiji au kwenye hii kata, ukisikia manunguniko, ukisikia manunguniko ya wana CCM au ya wananchi wa kawaida, wanailaumu serikali ya CCM. Mtu amenyimwa haki yake, mtoto amefukuzwa shule bila sababu za msingi, mtendaji watu wanalalamika hawasikilizi, pembejeo za kilimo zinaletwa wananchi hawapewi. Nyie viongozi wa CCM, jukumu lenu ni kuisimamia serikali ya CCM. Tumefika mahali sisi viongozi wa chama hasa ngazi ya kata na wilaya tumekuja mikono, tuna hofu, tunawaogopa viongozi wa serikali. Kuna ile kauli wanasema, kinyago umekichonga mwenyewe unakiogopa. Unamkuta maeneo mengine katibu wa kata akipigiwa simu na mtendaji wa kata, hata kama amelala ataamka anakimbia. Wakati mwingine hata kuvaa ndala havai, anataka kuvunjika, nimeitwa bwana mtendaji. Kumbe katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata anaishika simu, anampigia mtendaji wa kata, kabla ya saa 3 njoo ofisini, kuna watu wako ofisini hapa wana shida, utatue shida zao, tena kwa ujasiri mkubwa. Wewe ndio mwenye serikali. Mtendaji wa kata njoo, mwalimu wako huyu na huyu na huyu wanalalamikiwa, wamefanya 1, 2, 3 kwa wanafunzi au kwa wazazi. Hicho ndicho chama kilichounda serikali. Sio sisi ni viongozi wa chama tunaendelea kulalamika, tunaendelea kuwaogopa viongozi wa serikali, hasa wale ambao wanafanya mambo ya ovyo, wanakichafua chama na serikali yake. Kumbukeni Oktoba kesho kutwa, wanaoenda kuomba kura za CCM ni ninyi. Kama juzi mliwatoroka watu, hamtaki kutatua shida zao, watawaelewa, watawaelewa. Lakini ninyi viongozi wa chama wa ngazi za matawi na kata, kama ni wanyonge, mnatarajia wanachama hawa wa CCM watakuwaje? Ninyi ndio mnaotakiwa kuwajenga jengea ujasiri hao wanachama wa CCM.